Tumepita kwenye miradi mitano mpaka sasa. Utekelezaji wake kwa kweli umeenda vizuri, kwa maana ya kwamba watekelezaji wameenda na ratiba ya utekelezaji, lakini wanakwenda kufuata yale malengo ambayo tumekubalia, na vile viashiria ambavyo tuliviweka vya kupima ufanisi vinaonyesha mafanikio. Mwitikio wa jamii kwenye miradi kwa maeneo yote ambayo tumepita ni mkubwa, na miradi yetu ambayo tumepeleka kule inaibua mahitaji ya miradi mingine. Kwa mfano kule Kirale kuna kituo cha kulelea watoto wadogo kwa maana ya daycare, kimejenga mahitaji kwa jamii ya kuhitaji wapate shule ya msingi, sababu shule ya msingi pale iko umbali wa kilomita kama 19 18 kutoka pale. Kwa hiyo watoto wanasafiri muda mrefu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho wananchi wamekitoa kama changamoto ambacho sisi tunakichukua pamoja na partners wetu Tanga City Council ndio mwenye eneo actually, kwa maana na hata huo mradi yeye anausimamia kwa niaba ya wananchi, na tunaye kwenye kamati ya utekelezaji kwamba tumelichukua ile kama changamoto, tutampa mwenzetu ambaye anasimamia ili kwa pamoja tuone tunawasaidiaje wale wananchi kule ombi lao la kwamba wawe angalau na shule. Hata kama wakidhi shule basi ni rahisi kuwasaidia kwa kuanza na shule shikizi. Wito wangu kwa wananchi wa jiji la Tanga ni kwamba miradi hii imetokana na hitajio la kwao. Wao ndio waliohitaji, sio kwamba imeletwa, hapana, wao ndio walihitaji, na Tanga yetu imekwenda kusaidia kujaziliza zile nguvu ambazo wanazitoa. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba miradi hii kwanza wataitumia, imepelekwa pale ili iweze kuwahudumia na kutoa matokeo ambayo tunafikiri yataboresha hali zao ya maisha. Lakini ya pili, wanapata kuitunza ili iweze kuendelea kuwahudumia kwa kipindi kirefu zaidi. Huu mradi pamoja na kwamba unahudumia wananchi wa Tanga, lakini umelenga zaidi kwenye makundi ya vijana. Umelenga zaidi kwenye makundi ya vijana, na kama dira yetu inavyoongelea ni kwamba Tanga liwe ni jiji salama na zuri kwa vijana na watoto. Kwa hiyo wale vijana ambao sehemu kubwa miradi inawalenga wao, mimi ushauri wangu mkubwa ni kwamba maarifa wanayopewa kwenye mradi huu katika nyanja mbalimbali waweze kuyatumia yale maisha ili maarifa ili kubadilisha maisha yao, sio tena turudi kule ambako tulitoka. Kuna baadhi ya vijana walipata mafunzo, wakapata uwezeshaji wa mtaji kwenye miradi ya kuku, kwenye miradi ya kilimo, kwenye miradi hii ya dijitali. Baada ya kumaliza mafunzo walirudi wakatulia. Kwa hiyo ni kwamba kila ambacho maarifa wamepewa tunatarajia kwamba yaende yakaboreshe maisha yako na jamii ambayo unaishi nayo.
Tukaambiwa kuna kituo cha kulelea watoto. Tulifurahi sana sana sana, maana umbali wa watoto wetu kutoka hapa tulipo mpaka kule Mapojoni ni umbali mrefu sana. Watoto wetu walikuwa wananyanyasika, watoto wetu walikuwa yani mvua ikinyesha ndo hawaendi kabisa kabisa shule, vitoto vya umri wa miaka 2.
Imeanza vizuri, lakini pia inaonekana kwamba itazalisha tija kubwa sana kwa jamii ya jiji la Tanga. Kwa hiyo ni rai yetu tunaenda kuitoa kwa wadau wa maendeleo kama alivyo Tanga Yetu kwamba ni vizuri wakaenda kutekeleza ile miradi kutokana na maandiko yao na mikakati yao ile ambayo waliokuwa tayari wameshaiwasilisha kwetu. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba tutakuwa na miradi ambayo ina tija, lakini pia hata mwendelezo wa kile ambacho tayari wameshakizalisha katika jamii utakuwa ni mzuri kwa baadaye.